Mkoa wetu wa Ruvuma tumejipanga kujenga viwanda 100. Mpaka sasa tuna viwanda 7 vikubwa na tuna viwanda vidogo 185. Kila wilaya inatakiwa ijenge viwanda visivyopungua 20. Kwa hiyo ninyi wafanya biashara, ninawaomba sana, kila mtu kwa nafasi yake ajenge kiwanda kwa maeneo yanayoruhusiwa na yaliyotengwa. Yule ambaye yuko tayari kuanzisha kiwanda chochote kile, si serikali tuko tayari kumpa support. Tutamuelekeza ni wapi anastahili kujenga kiwanda kwenye wilaya yoyote ile. Viwanda na biashara, vitu hivi vinakwenda pamoja. Tunataka mkoa wetu uwe na viwanda ili tukuze uchumi ndani ya mkoa na taifa, lakini vile vile tuongeze ajira kwa wananchi wa Ruvuma. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, mimi ninawakaribisha katika swala zima la uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, lakini vile vile ninawakaribisha katika sekta ya uwekezaji. Ruvuma yetu tukimpata mwekezaji wa ndani tutampa nafasi iliyo kubwa. Bado tunahitaji uwekezaji kwenye mahoteli, bado tunahitaji uwekezaji kwenye utalii, bado tunahitaji uwekezaji kwenye maduka. Kwa hiyo mwekezaji yoyote na mtu yoyote ndani ya mkoa mwenye uwezo wa kutaka kufungua shopping mall, si tunamkaribisha tu. Maana naiona Ruvuma yote hatuna shopping mall. Nikisema shopping mall nafikiri tunaelewana, si ndio ndugu zangu? Mlimani City tunaifahamu Mlimani City? Ambao ameshaona Mlimani City kitu kama kile, Ruvuma hatuna. Kwa hiyo mtu mmoja mwenye uwezo, tunahitaji Mlimani City zingine Songea. Tunahitaji hoteli za kisasa Songea. Lakini bidhaa zetu ndugu zangu tunahitaji vile vile ziwe zina muonekano mzuri. Kwa hiyo ninawakaribisha.